Injinia Samuel Kadai Hhayuma atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu. Mheshimiwa Daniel Baran Sillo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi ya kuchangia kwenye mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa. Awali ya yote mimi niungane na wenzangu ambao wametangulia kwenye kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo ametupatia kwenye maeneo yetu, hasa kwenye eneo la elimu, afya, maji, umeme na barabara. Lakini nipongeze sana ndugu yangu Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kuwasilisha vizuri mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa 22-23. Lakini pia nikupongeze wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika kwa jinsi ambavyo mnatuongoza vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzangu ambao nafanya nao kazi kwenye wilaya yangu ya Hanang' kwa ushirikiano ambao wananipatia. Na ushirikiano wao ndio uliowezesha halmashauri ya wilaya ya Hanang' kuongoza kitaifa kwenye makusanyo ya mapato. Hii imewezekana tu kwa sababu viongozi tumeshirikiana kuanzia mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani na viongozi wengine pamoja na watendaji wa halmashauri. Lakini pia niwapongeze wana Hanang' kwa jinsi ambavyo wanatuwezesha sisi kutekeleza majukumu yetu vizuri, sana sana wanaotunga mkono kwenye ukarabati wa hospitali ya wilaya Tumaini, ambako tuna bajeti ya zaidi ya milioni 200 na mpaka sasa karibu bajeti yote imepatikana ya ukarabati wa hospitali ya wilaya. Ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wamejitoa. Ninaamini serikali itatunga mkono, kuna upungufu wa majengo pale, tutapata yale majengo ambayo yanapungua ili angalau huduma za afya ziweze kutolewa vizuri kwenye hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nichangie kwenye mpango huu. Tumesema mara nyingi kwamba kilimo ni uti wa mgongo, na tumesema hata kwenye mpango imeandikwa kwamba asilimia zaidi ya 66 ya wananchi wanategemea ajira zao kwenye kilimo. Lakini ukienda kwenye maeneo ya vijijini ni zaidi ya asilimia 90 watu wanategemea kilimo, na ndio wengi wako huko. Na ukiangalia bila kuwekeza kwenye kilimo hatutapiga hatua. Tumekuwa na dhana, matamko mbalimbali kwenye eneo la kilimo. Tumekuwa na kilimo kwanza na matamko mengine kama hayo. Lakini sekta hiyo inaajiri watu wengi. Ukiangalia wananchi au vijana wengi wanakimbia vijijini kwenda mijini kwa sababu kilimo hakina tija. Ili tupate tija kwenye kilimo lazima tuweke fedha za kutosha. Lazima tupate wataalamu watakaosaidia wakulima wetu kulima kisasa ili tupate tija kwenye kilimo. Tupate wataalamu wa mifugo ambao watasaidia wafugaji ili angalau ufugaji upate tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuwekeza kwenye kilimo kimkakati, bila kuiangalia kilimo na tukawa tunaweka fedha kidogo kidogo, hatutakwenda kokote. Ukiangalia mambo mengi tunayoyafanya, tutakuwa tunaangalia sehemu ambazo zinaajiri chini ya asilimia 30 ya Watanzania. Kilimo chetu kina changamoto nyingi. Kilimo kinategemea mvua, lazima tuwekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tumeongea na tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutatafuta mbegu, pembejeo, viuatilifu vya bei nafuu, lakini hali kwa sasa ni mbaya kwa wakulima wetu. Lazima tuangalie eneo hilo. Lakini tunayo mashamba makubwa kwenye nchi yetu ambayo mengine tumeyabinafsisha. Tunayo sababu ya kuangalia ufanisi wa hayo mashamba ili hatimaye pia hayo mashamba ambayo tumewapa wawekezaji ambayo yawezekana hawana nia au hawana uwezo wa kuwekeza, tufanye tathmini ya kina. Mashamba yale ambayo tunaona hamna tija kabisa, yale mashamba tuyatwae ili tuyapangie matumizi mengine. Lakini lazima kwenye swala hili pia tuwekeze kwenye swala la kufanya uchakataji wa mazao yanayozalishwa na wakulima wetu, ikiwepo kwenye upande wa kilimo na upande wa ufugaji ambako ndio kuna wananchi wengi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye huu mpango ambao tunaenda nao, lazima tuangalie sana eneo la miundombinu ya barabara za vijijini, kwani kule wakulima wakilima mazao yale lazima yasafirishwe.
Na kuwe na usafiri wa uhakika. Kuna maeneo mengine kwenye nchi yetu na hasa jimbo langu la Hanang', mvua zikishanyesha safari ndio imeishia hapo.